Karibu tena, unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani. Fahari yangu kwa nawe. Mamia ya mifugo wameanza kuangamia kutokana na kiangazi kinachoendelea kushuhudiwa katika maeneo ya Takaba na Banisa, kaunti ya Mandera. Ugomvi kati ya jamii za wafugaji wanaopigania malisho umetajwa kwamba ni kiungo mojawapo katika mgogoro huo. Hamza Yusuf ametuma taarifa hii kutoka Takaba.
Wakati wa mwisho mvua kunyesha katika sehemu hii ya Mandera tumearifiwa ni mwaka wa 2015 kwa mujibu wa wafugaji tuliozungumza nao katika maeneo ya Wankeidani, Harsegenge, Arbutani, Darwetni, walitueleza kwamba mvua imenyesha miaka 6 zilizopita, lakini hata hivyo waliweza kupokea mvua chache, hali ambayo imesababisha wengi kuhangaika. Utapata kwamba katika sehemu hiyo watoto pamoja na wanyama wa pori na hata wanyama wengine kama vile ng'ombe, mbuzi wanang'ang'ania kupata maji hayo. Ni hali ambayo imesababisha si maeneo haya pekee, bali pia eneo la Garissa, Wajir, Marsabit, Isiolo, Samburu ni baadhi ya sehemu ambayo bila shaka wanashuhudia wakati mgumu kwa sasa.
Idadi ya mifugo haisabiki, mingi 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 zaidi, kwa sababu sio tu watu ya hii location. Kama ingekuwa tu mifugo ya hii location tungejua idadi, lakini mifugo hata kutoka Wajir pale inaitwa Gunana, yote inategemea hii borehole, kwa sababu yote ni wana Kenya na huwa tunakunya pamoja. Kwa hivyo siwezi nikaeleza idadi ya mifugo, lakini mifugo ni mingi. Ndio hata tumepanga program ya kwamba hii borehole kuanzia saa 12 mpaka saa 5 saa 6 hivi ni mbuzi inakunya. Kuanzia saa 5 mpaka saa 10 ng'ombe itakunya. Kuanzia saa 10 mpaka saa 4 usiku ngamia inakunya. Kuanzia saa 4 mpaka asubuhi magari ndio yanashota. Hiyo ndio ile program ambayo tumeweka ili kusaidia wananchi.
Mali nyingi na kunyanga hapa na mali mingi nishinda kukuja hapa, kwa maana mvuko wakati huu iko nje nyingi sana, kwa maana nashinda kutembea, na ile nafika hapa ni chache tu, ile nabaki huko msituni ndio nyingi sana. Ni binadamu si vile vile kilomita 30 ama 40 iko ndio iko malisho kidogo kidogo naweza patikana, lakini wananchi na mnyama kama gombe, kama mbuzi, kama gamia ile na konda nashinda kufika. Ingine iko mgonjwa. Kwanza mnyama wakati huu maanza kuhara na anza kufurafura kama gamia, kama mbuzi. Hata ukunya hii maji hiyo hii chumbi chumbi, ukwenda mwendo mrefu, ukulala usiku katikati nashinda kuamuka. Hii shida kama hii iko. Kwa hivyo ni binadamu pia, isipokuwa maji ile ya Burmayo peke yake ndio naweza patikana wakati huu maji tamu, lakini hakuna bali ingine maji tamu napatikana.
And under drought mitigation of the desilting program, of which the county actually is undertaking 40 strategic water pans to be desilted under this program. These three pans were desilted fully. The total combined capacity of these water pans are about 180 meter cube. That is 60 Tubadi, 40 Sigenge, and 80 Garale.
Serikali ya kaunti ya Mandera inafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba watu hawa hawatahangaika au watapata maji, kwa sababu utapata kwamba zile magari ya kuchota maji au water buses kwa kimombo utapata ziko hapo, na tumeambiwa tumearifiwa kwamba ni nyakati za usiku pekee maji zinachotwa katika sehemu hiyo kwa sababu ya maji, kwa sababu maji hayo yanapewa mifugo nyakati za mchana. Bila shaka ni hali ambayo inahitaji ile tuseme kwa kimombo attention ya serikali, au serikali kuangalia na watu hao kwa jicho la huruma, au hata wale ambao au hata yeyote ambayo anaweza kusaidia jamii za wafugaji katika sehemu hii ya Mandera, kwa sababu hali hii inahitajika kwa sasa. Kumbuka mtazamaji, wakati kama huu ndo wakati ambapo unatokea vita vya kijamii kwa sababu ya kung'ang'ania maji na lishe. Kwa hivyo na eneo hili la Mandera au hata maeneo haya ya jamii ya wafugaji, jamii hizi kuzozana si mambo ambayo si jambo ambalo bila shaka litashangaza wengi. Kumetokea mara nyingi, kumetokea vita, na ni hali kama hii ya ukame au kiangazi inasababisha watu hao kugombana au ugomvi kusababishwa katika sehemu hii.
Naam, ni Hamza Yusuf akiripoti kutoka Mandera. Kutoka Mandera tuteremke Nyandarua kunradhi, ambapo wakazi wa kaunti ya Nyandarua wamehimizwa kufika katika kituo cha huduma namba na afisi za utawala ili kuchukua kadi zao ambazo ziko tayari. Msimamizi wa mpango huo